Baada ya kumchukua msanii ambaye ni Kicheche, tunakuwa na fursa pia kumchukua msanii ambaye ni Fido DRC. Tuseme ni msanii ambaye labda alichaguliwa hapa Bukavu, pia tuseme DRC kufanya feat pia na baadhi ya kazi nyingi. Jambo Fido DRC.
Jambo.
Tuambie kwanza unajisikia namna gani kujikuta online TBT Talent Bukavu TV?
Nafurahi sana kuona haiko kila mtu njo alipata ile bahati, mimi niko parmi ba artiste wenye walipata bahati ya kufika TBT.
Ya, pia tuambie Fido, tuambie kwanza nini mbinu gani ambayo ulifanya ili unajikuta unakutana na msanii ambaye anatoka TZ Kicheche?
Mbinu?
Yeah.
Bo, niseme tu hakuna mbinu juu alikuwa na performance Goma yenye na mimi balinialika hako na ndio tukakutana kule, donc nilipreste après mimi kupreste ndio yena akapreste. Bahati tena après pale alikuwa tena na show Bukavu tena bakaniita nikapreste tena, après mimi kupreste yena akapreste.
Yaani ina maana alikuwa ameshafuatilia kazi zako hiyo.
Yeah.
Ya, pia tuambie kwanza kwako kufanya kazi na msanii kutoka TZ Kicheche inakuwa inakuongezea nini ama inakuwa inakupatia experience gani kwa kazi yako ambayo unafanya?
Ah, kikubwa tu ni kubadilishana bashabiki.
Ndo kusema nini hiyo?
Donc ninapata bashabiki bake na anapata bangu.
Ya, yaani mnafanya change, anaongezewa kwake kwako na wewe unaongezewa kwake, sivyo? Lakini tuambie, unaweza tu promise nini? Kazi gani ambayo mnaweza kuwa mnatu promise wewe na Kicheche ambayo mtatuachia kama kumbukumbu? Maana msanii hawezi toka TZ afike Bukavu kisha mwisho wa siku aondoke. Tuambie kama tunaweza subiria kitu ama itabaki tu hivyo, tusitegemee kitu. Tuambie.
Ah, nikizani kubenye balikuwa mu show ya Bukavu baliona kisi Kicheche yeye peke alisema ke atafanya collabo na tutatumika naye na bategemee tu kazi ya poa.
Ya, hivi maandalizi yameshakuwa ya kufanya hiyo kazi ama tayari imeshafanyika?
Ah, maandalizi ilishakuwa, tutafanya.
Ya, yani tunaweza subiria pale soon tunapata kazi.
Ndio. Nimeona bora ni wataarifu.
Subiri uende ukadanganywe tena uchanganyikiwe. Pumbavu zako.
Ewa Fido, tuambie neno gani ambalo unaweza pana kwa watu ambao wanakufuata kwanza, pia na kwa wale ambao wanapendelea kazi zako sana.
Ah, nibaambie tu basichoke kusupport, basapoti sana juu bila hapo hakuna shie na bategemee sana, batie nguvu yabo sana kuba artiste ya kwabo juu awezi chunga Chris Brown njo ake kwa Chris Brown wa Bukavu. Donc kama mko na besoin ya Chris Brown, mucréer ba benu ba hapa bakwe ba Chris Brown. Yeah. Kama uko na besoin ya banani, tuseme ya ba Charlie, mucréer ba Charlie benu hapa. Yeah, c'est juste ça.
Ya, labda kwa kumalizia Fido, tuambie inakuwa muda unaanza kazi zako na utuambie ni msanii gani comedy ambaye unakuwa labda anakuinspire sana, ambaye labda unakuwa ukimfuata unasema ewa, mi hapa nabaki kabisa, hakuna kutoka.
Ah, mie napendaga nifanye vitu vyeliko kimie, donc mie kama mie, lakini mimi nafuatiliaka ba artiste comédien ba mingi sana. Ya, nione kama kufuatilia kazi yabo ndatosha nini na mie ndaongeza nini, ndapunguza nini. Mais mimi napendaka nifanye yenye kesho kesho yake mtu naye atakiaka penda aseme nilipendaka, mimi napendaka nikuwe safi.
Ya, labda tumalize na swali la mwisho tuulize hivi. Unakuwa ni Mkongomani sivyo?
Mm.
Atuambie ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima nini ama jambo gani ambalo linakuwa likifanyika linakufurahisha sana?
Hey, hey. Unasema hey.
Tunasema hivi, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wewe ni Mkongomani pia mimi Mkongomani. Tuambie kitu gani ama jambo gani linakuwa linafanyika ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linakuwa linakufurahisha sana, unasema ah, mimi bora nibaki tu kwa Mkongomani.
Ni vya mingi.
Kwa mfano?
Kwa mfano kukuwa na amani. Na amani tu ikikuwa ni furaha tosha kwa kila Mkongomani, haiko tu kwangu mimi peke.
Ya, pia na kitu ambayo labda likifanyika ambayo linakuchukiza ni nini?
Vita.
Vita. Ewa, asante sana msanii anajibu kama yeye. Pia tuambie, tumalizie na swali la mwisho, samahani. Hivi Fido umeshapambana sana, umepambana pia, kuna vitu ambavyo umepitia ili ufikie hapa ambapo ulipo.
Tuambie hivi, one day wanakufanya ministre, peu importe ministre, mu province wala mwa hii DRC, nini ambayo unaweza support ya kwanza wewe kama vile msanii kwanza, nini ambayo unaweza support jeshi ama unaweza support ya tuseme mashule ama unaweza support tuseme washofer, tuambie nini ambayo unaweza support kwanza kama
Na mimi na support sana.
Una support sana. Ewa, asante sana, ilikuwa kitu kikubwa sana pia ilikuwa ni surprise kumchukua msanii ambaye anapeperusha sana bendera ya Kivu, Fido DRC. Tunasema shukrani sana.
Nashukuru.
Asante.